Kabados. Spirit of Jesus.
Kutoka mlango wa 32.
Give me energy, please.
Kutoka mlango wa 32 mstari wa 32 hadi 33.
Ndio. Ndio.
Inasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao,
Musa anaongea na Mungu akasema, lakini sasa ikafika muda unawasamehe dhambi zao. Tuendelee.
na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika.
Kuna mwanadamu mmoja siku moja alisimama mbele za Mungu akamwambia Mungu, kama ufanyi ninachotaka mimi, nifute jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ukawe mbabe katika jina la Yesu. Ukafanyike mtu mzito. Mizani kopraduska paragatia gatia gatia.
Oh yes.
Musa alisimama mbele za Mungu akasema uwarehemu, lakini ikatokea ukagoma kuwarehemu. Mimi mwenyewe Musa nimekukataa, unifute jina langu kwenye hiko kitabu chako cha uzima. Wangapi wana ushujaa wa namna hiyo? Nione mkono wa mtu akasimama akamwambia Mungu, futa jina langu kwenye kitabu cha uzima sasa hivi. But there was a man. Kwa nini aliongea vile? Kwa sababu alimjua Mungu. He understood God to a point ambayo anajua naweza nikakwambia hivi, Mungu hauna ubavu wa kufanya hivi. I declare na decree. Mungu akawe mdhaifu kwako kwa jina la Yesu. Aya. Mungu akawe mdhaifu kwako katika jina la Yesu. So Biblia inatuambia kuna kitabu. Ya? Na hiko kitabu Mungu mwenyewe ndo anayeandika nani awepo nani asiwepo. Si ndio? Fungua kitabu chako tena, Biblia yako. Nimekuja kukuambia kwamba kuna kitabu cha uzima ambayo Mungu anataka kuhakikisha jioni ya leo kwamba jina lako lipo. Ameniambia nenda kaongelee kitabu changu ulichokiona siku zile. So nimekuja kueleza kwamba kuna kitabu na Mungu anataka ahakikishe kama majina yetu yameandikwa jioni ya leo. Na kama hayajaandikwa basi atuandike. Hey. The book of Luke. Luka 10:20.
Luka mlango wa 10 mstari wa 20.
Anasemaje?
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Rudi nyuma kidogo sasa, mstari wa juu kidogo. Wanafunzi wake wakarudi wanafurahi na kushangilia.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. Hata mapepo yanatutii.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nilimuona Lucifer akianguka kutoka mbinguni kama ni umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Hiyo ni amri tu, haimaanishi unatembea na Bwana. Geukia jirani yako, mwambie unaweza ukaona mbwembwe zote alafu Mungu hahusiki, kwa sababu amri ilishatolewa. Tuendelee.
na nguvu zote za yule adui,
Ametupa amri ya kukanyaga nge na nyoka, na ametupa mamlaka juu ya nguvu zote za yule adui. Tuendelee.
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna jambo litato tudhuru. Tuendelee.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini mwisho wa siku anakuambia haya yote mlio hapa na nimewaamrisha mkafanye, msiyafurahie. Kwa nini?
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Nisikilize mwana wa Mungu. Yesu Kristo anasema furahi kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima kule hapo mbinguni. Okay, mtu mmoja anaweza kusema mbona hajaandikwa kitabu cha uzima? Fungua the book of Revelation. Funua. Majina, vitabu vitafunguliwa. The book of Revelation 3:5. Funuo 3:5. He who overcomes will thus be clothed in white garments, and I will not erase his name from the book of life. And I will confess his name before my Father and before his angels. Naomba nisomee Revelation 3:5. Ufunuo 3:5. I love this scripture. Leo ondoka na ile andiko ya. Haya, nisomee.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
Yesu anakuambia yule mwanadamu ataishinda atabaki katika wokovu na kumuishia Mungu mpaka siku ya mwisho. Wanaitwa washindi, wale ambao wameweza ku overcome mikiki mikiki ya ulimwengu huu. Wale ambao wameweza kumshika Bwana hata wakati ambapo Mungu alikuwa kama hayupo. Wangapi wanakubaliana na mimi kuna majira wanahisi kama Mungu hayupo? Kama vile Elohim ameniacha. Mimi mara nikipataga muda kama unaenda kulia, nalia sana. Nachukua mto wangu naanza na ukumbatia mto nalia sana. Namwambia Eloi Eloi lama sabachthani. Eloi Eloi. Tuendelee. Naomba uanze hapo.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
wala sitolifuta jina lake kamwe katika kitabu cha nini? So the Bible ina confess kwamba kuna kitu kinaitwa kitabu cha uzima. Mungu ameniambia nikwambie kwamba katika safari yako ya maisha duniani, focus zaidi kuhakikisha jina lako linabaki kwenye kwa kitabu. Mwana Mungu, achana na mbwembwe zote tulizofanya jioni ya leo. Sikiliza neno langu hili. Kama jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima, hauingii mbinguni. The book of life, kitabu cha uzima, it is the ultimate, yani ni confirmation, ultimate confirmation. Ni udhihirisho wa mwisho kwamba wewe kweli ni wa Bwana. Baada ya kusali sana, kufunga sana, kuabudu sana, kuimba sana, kununua viti 10,000 duniani, kanisa lijae viti vyote umenunua peke yako. Baada ya hayo yote, kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hauingii mbinguni. Kile kitabu hakiongopi. Kama haupo, haupo. Ukija jirani yako mwambie kama upo, upo tu. Na kama haupo, haupo. So wakati wote tunapoishi hapa duniani tukumbuke ya kwamba kuna mahali ambapo kuna watu kuna records zinawekwa, majina yanaandikwa au yanaingizwa kwenye system. Na ikatokea kwa bahati mbaya jina lako lisionekane kwenye kile kitabu, Mungu anakuambia kwamba anakukataa siku ile. Utamwambia Mungu nilifanya A B C D F G, atakwambia sikufahamu. Utamwambia kwa nini? Atakwambia kwa sababu jina lako halipo kwenye kitabu. Utamwambia niandike sasa hivi, atasema toka mbele zangu, umechelewa. Mungu ametupa chance ya kurekebisha na yeye wakati tuko duniani. Rehema ziko duniani. The moment ukatoka katika dunia ukaingia katika ulimwengu wa roho, there is no such thing as mercy. Okay. Prophet, kwa nini mapepo hayawezi akasamehewa dhambi? Ni kwa sababu they are already in the spirit. Judgment imeshapita. Ni wale tu ambao wapo katika mwili ambao wana uwezo wa kumwomba Mungu rehema. Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi zinatokana na huu mwili. Wangapi wanakubaliana na mimi? So that blood only cleanses, inasafisha wenye mwili, wenye miili, kama yeye alivyokufa kwenye ule msalaba, alikuwa na mwili. Lakini the moment leo ukavuka katika ulimwengu wa pili, you are gone. Judgment imeshapita. Wewe tayari. So wakati uko hapo umekaa kwenye iko kiti, anza kukumbuka nchebengo zako zote. Analyze maisha yako, sarakasi zako, alafu mwambie Bwana, hizi sarakasi sizitaki tena. Kwa sababu Mungu hatani. Anakwambia nitalitangaza jina lako kwa baba yangu na kwa malaika. Imeandika hivyo right? So Yesu Kristo mwana wa Daudi, kile kitabu kiko mikononi mwake. Yeye ndo anayekicontrol kile kitabu. Na kwa nini anacontrol kile kitabu? Kwa sababu Yesu hadanganyi, anawajua walio wake. Hivi unafahamu Mungu Baba anawakubali wale tu ambao Bwana Yesu amewakubali.
Yaani yule ambao tutaenda pale mbele za Mungu and then tutamwambia Mungu, mimi hapa naitwa fulani fulani. Alafu atamwangalia Bwana Yesu, unamfahamu? Yesu atakuangalia, akiona hauna alama yake na chapa yake ndani yake, anakuambia simjui mtu. Unaambia pita huko. Jesus is the one that allows people to enter. Hey. Ile siku itakuwa ni siku ya kutisha sana. Siku ambayo Biblia inasema watu watasaga meno. Hayo meno yako utayasaga mpaka yataisha, utakuwa kibogoyo in one day. Kuna mahali ambapo Biblia inasema watu wanaofuata mlima wanasema hebu tuangukie. Mlima unamkataa mtu ambaye achana na mimi, my friend. Watu wanasema wanaenda kwenye mapango, lakini bado wanajiona kama wanaonekana, kwa sababu macho ya yule mzee kila kitu kiko wazi. Anaona, anajua kila kitu. So nimekuja kukwambia kwamba kuna kitabu, na kile kitabu ni real, nimekiona kwa macho yangu mawili mimi David Richard. Sikwambii ndoto za Abunuwasi. I saw the book of life. Na kile kitabu niliwaambia siku moja, kama wale wanakumbuka, it is the most valued thing mbinguni. Yaani kwenye assets za mbinguni kile ndio kina thamani kuliko kila kitu. Kwa sababu the moment kile kitabu kikapotea, hey, italeta shida. Italeta shida sana. Amen? Kina kila jina la kila mwanadamu ambaye yuko tayari kule na ambaye bado yuko duniani anaelekea kule. Majina yao au yetu yamo mule. Sasa ubaya wake, na kwa neno la kusikitisha, kile kitabu hakijajaa. Kina watu au kina idadi ya watu wachache. Siku zinaisha, zimewadia, lakini kitabu bado kina mapeji kibao ambayo hayana majina. Kwa wale ambao wanakumbuka, niliwaambia nilivyochukuliwa na malaika Bwana nikapelekwa kuzimu, nilikutana na mzee mmoja, pepo mmoja aina mzee, ana mavitabu mengi. Heaven ina kitabu hiki. Mbinguni kuna kitabu hiki. Ila kule chini kuna limeza limejaa vitabu ya majina ya binadamu. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Peter Bakari. Yule mzee anajua mwenyewe kwenye P zilipo. Anaona P Bakari kweli. Pita huko. Peter Bakari, hukumu yako inasema kwamba unatakiwa ufanywe A B C D. Anaitwa pepo ambayo yuko in charge ya hiyo iko kitengo. Huyo mtoto wako kwanza leo nenda na Peter Bakari. Inua mkono wako kuume juu, sema Bwana Yesu, unirehemu mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi na kizazi changu.
Bwana Yesu, unirehemu mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi na kizazi changu.
Yesu mwana wa Daudi, fanya nikuelewe jioni ya leo kwamba kuna kitabu cha uzima.
Yesu mwana wa Daudi, fanya nikuelewe jioni ya leo kwamba kuna kitabu cha uzima.
Amen. Naomba uelewe ninachoongea. Narudia tena, mtihani mkubwa wa mwanadamu. This is the gospel sasa. Hii ndio injili ambayo ninakupa leo. Wengine wote sahau. Listen to what I'm saying. In case ikatokea tu bahati nzuri au mbaya, ukawa haupo, mwana wa Mungu, listen to me vizuri. Mwanadamu akifa instantly, kama umekufa dhambini, demons wanatoka chini ya ardhi. Unaona mapepo yanakuja, unaona portals zinafunguka mbele yako, mapepo yanakutembelea, yanakuambia wewe ni wa kwetu. Si umeona hapo ulipo una malaika, right? Wangapi wana malaika? So you have angels. Na mimi na malaika. And then angels will not take you to heaven. Kwanza kabisa kwanza kuelewa. Umetoka kwenye ile mlango ukagongwa na pikipiki pale, ba flat. Malaika wako watakuchungulia sasa, hey. Then all of a sudden mapepo yanatokea from demons ambao they are in charge. Wao wanajuaga tu kitu kimoja, kuna mtu amekufa somewhere. Kuna demons ambao Kazi yao ni nani amekufa? Aliyo wa kwetu. Basi ndio kazi yao. Hawalali, hawanywi, wanakesha milele, moving around duniani kutafuta watu waliokufa wazikamate nafsi zao. So those demons wakitokea pale, and then malaika wako hawapo, unawaona hawapo, then wewe upo hapa, then mapepo yametokea hapa, wale utataka kukimbilia kwa malaika zako, right? Na wewe demon anataka kukukamata, hutaamini umekamatwa wewe. And then utasema, utawaita malaika zako hadi majina yao kama unawajua, utasema fulani, kwa nini unisaidii? Then watasema kwa sababu moja tu, jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Angels will look at you like that. You are seeing your angel. No, for the first time wengine ndo mtakuwa mnaona malaika live. Alafu ndo bye bye. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Hiyo sio sehemu ya maisha yangu.
hiyo sio sehemu ya maisha yangu.
Wangapi wananielewa kidogo tu? Wewe endelea kugombana na baby wako. Baby. Baby. Msiniangalie kama mimi. Endelea tu kwaruzana kwaruzana huko, umelala una uchungu moyoni mwako na mahasira. Keep doing that. But ikatokea bahati mbaya tu ukafa au mzee akarudi, unaachwa. Na ulokole wako wote mzuri, unaachwa. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuzingatia kilicho cha msingi. Wakati huu ni wakati wa kulinda wokovu wako kuliko kitu kingine chochote. Your salvation matters than anything else. Yaani wewe ulokole wako ndio kila kitu chako, ndio thamani yako. Kwa sababu hapo ndipo kuna heshima yako. Amekwambia hapo atawafanya nini? Atawavika mavazi meupe. Kwenye Biblia yangu ya Kiingereza ameandika tena atawavika na taji. Yesu mwenyewe anakuambia njoo mwanangu nikuvike nguo vazi. Sasa uzuri wake, kuna wale ambao tayari nimekwambia kuna Wakristo na walioko rohoni ambao tayari tumeshavikwaga mavazi na mataji na kila kitu, alafu bado tunaishi duniani. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wapo mbinguni lakini wapo duniani. Yaani kwamba we are there but we are here. Kwani ninawaambia kila siku, kama mtu nafsi yake inaweza ikachukuliwa ikafungwa chini ya bahari, ikafungwa, jini akakufunga huko. Wangapi washasikia kitu kama hiko, mtu anachukua nafsi yake inachukua, lakini duniani si anaishi. So the same way Mungu anaweza ukawa huko unaishi na mzee huko. Huko limebaki kikopo tu. Lakini kwa sababu kuna kazi ya Bwana inabidi iendelee, Mungu anaruhusu ruhusu. Ndio maana niliambia siku moja kwamba nabii hakaagi muda mrefu. Kwa sababu when you think you are with the prophet, the prophet is not there. You need to understand kitu kimoja kuhusu a prophet, wana wa Mungu, manabii. Unajua watu wengi wameshindwa kudeal na prophets. Manabii kwanza hawajulikanaki, hawaeleweki. They are mystery. Unaweza ukacheka naye sasa hivi, baadaye ukaona kama amekubadilikia, then baadaye kama rafiki yako. Wewe muelewi, you don't understand the mood of a prophet. You might think you know the prophet until ukapata muda wa kutosha naye, and then you come to realize simfahamu huyu binadamu. Kwa nini? Because we are a mystery. Mungu anamfanya a prophet kuwa something ambayo kimefichwa. Wangapi wanajua neno mystery? Katika kitu kigumu, I'm telling you, duniani ni kuwa a prophet. Kwa sababu cha kwanza unakuwa muda wote you are lonely. Uko una loneliness kwa Kiswahili ni pweke. You are never, you are lonely. Unaweza uka mafuta. So amenipaka hizo zote wewe ziangalie tu. But the reality of life, there is an empty space ndani ya moyo wa nabii yoyote. A real prophet now is always lonely. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemfanya hivyo ili moyo wake usitekwe na kitu kingine chochote. A prophet is a lover of God. Okay, kwa nini tunaongelea prophet? Kitabu cha Uzima.
Endelee. Nao kuna kitabu cha nini? Cha uzima ambacho wewe na mimi inatupasa tuhakikishe kwamba majina yetu. Biblia inasemaje? Utashuhudiwa nafsini mwako mwenyewe. Yaani nafsi yako mwenyewe itakushuhudia kwamba wewe mzee, mimi naenda au siendi. Yaani hapo ulipokaa kwenye hiyo kiti unajijua wewe unaenda au uendi. Waza wewe usidanganye na ubongo. Sikiliza huku moyoni, kile kile ndani ndani unajua kabisa mimi mzinguaji tu. Huku unaweza ukajidanganya sana, mimi nipo kanisani kwanza hata Yesu akirudi sasa hivi. Sikiliza mule ndani kuna yule mtu, yule jamaa yule anakuambia wewe na nafsi yako wenyewe hampatani. Yaani wewe wawili hamuelewani. Your spirit na wewe hamvi. Roho inataka kusali, wewe unataka kuangalia Telemundo. Roho inataka yaani mpo hivi. Hamna ushirikiano kabisa. Ni kama vile watu wawili wanaishi. You're not speaking the same language, amen? You need to reach a point where your spirit is fully connected na wewe na the Holy Spirit. Yaani roho wa Mungu na wewe ni hivi. Until Roho Mtakatifu amefanyika kuwa halisi kwako, haitokuweza kutokea wewe siku kaingia mbinguni. Because the Spirit of God, bila Roho Mtakatifu hamna mtu anaingia mbinguni. Kwa sababu haiwezekani. Kwa mwili, kwa the way mwanadamu alivyo, mwili una nguvu sana na roho zetu ni dhaifu. But when the Holy Spirit akija kwa mwanadamu, ana boost ile roho ya mwanadamu, then roho inakuwa na nguvu kuliko nini? So the Holy Spirit ndo anaitusaidia sisi tutembee vile Mungu anavyotaka, sio kwa sababu unaomba sana. Geukie jirani yako, mwambie unaweza ukaomba sana afu ukaenda motoni. Kwa sababu gani? Umefocus na nguvu zako za nini? Za maombi. Biblia inasema sio kwa uweza wenu wala kwa nguvu zenu, bali kwa Roho wangu, asema nani? So that means it is by the Spirit of God kwamba haya mambo yote yanawezekana. Kwa nini Wakristo wengi mnatamani viwango vikubwa vya kiroho alafu hamvipati, au whatever unachotamani kuwa ni kwa sababu unadhani inakuja by your own effort. Roho Mtakatifu ana asilimia 20, 30 akiwa sana, but asilimia zote zingine ni wewe. Until you switch, wewe ukawa na asilimia chache, yeye akawa na asilimia kubwa, atakushangaza. Kama umeamua kupiga makofi, piga makofi. Haleluya. So maneno yangu ya mwisho jioni leo kwa muda huu ni kwamba Elohim ameniambia nikwambie anakupenda sana. Na moyo wake unasononeka anavyoona wanadamu wanaenda motoni. Mungu afurahi. Usidhani kwamba Mungu anafurahi kuona watu wanaenda motoni, kwa sababu moto hakuumba kwa ajili ya nini? Ya wanadamu. Aliwaambia wale malaika walio asi, lakini wanadamu wakaamua kumfuata shetani. Do you know, sio rahisi kwenda motoni, ni rahisi kuingia mbinguni. Geukia jirani yako, mwambie kuingia heaven ni rahisi kuliko kwenda motoni. No, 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 no. Hebu mwangalie mtu tena usoni, hajakuamini huyo, mwambie nisikilize, kuingia kule juu ni simple, ila kwenda huku chini huko ni vigumu. Do you know why? Kwa sababu ni simple. Biblia inakwambia ukimkiri Yesu moyoni mwako, kwenye kinywa chako na kumwamini moyoni mwako kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeokoka. Yoyote aliyomwamini yeye amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Just believe. Simple. Wangapi wanaamini Bwana ni Bwana? Yesu ni Bwana. Bwana ni Bwana. Wangapi wanaamini? Mzee ni mzee. Kweli. Sasa mbona wewe unamuitaga Mungu, muitage Baba? Swali linaanza sasa. Kwa nini wewe mara nyingi una Mungu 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 ila Baba ulimi unakuwa mzito kidogo? Baba.
Kuanzia leo ukamfanya awe babako, na yeye atakufanya uwe mtoto wake. Yeah? Ukamfanya awe baba. Just believe. Muamini Yesu. Alafu kodi ya mwisho ambayo nawapaga kila siku ambayo itakuja kukusave wewe siku zote, muabudu Mungu. Worship. Hey. Worship. Mungu hawezi akaruhusu worship aingie motoni, my friend. It is difficult. The worshiper ambaye yule Biblia inasema Mungu saa inakuja ambao wanamwabudu watamwabudu katika roho, alafu ukawa ndio wewe, alafu uje uende motoni. You are joking. Something is wrong somewhere. Wakati mzee mwenyewe anahangaika kuwatafuta watakayemwabudu katika roho na kweli, then umepatikana eti unaenda motoni. Wewe unaonaje hiyo? Ni vigumu, eh? So ukimwabudu Mungu, Mungu mwenyewe anakutengeneza vile anavyotaka uwe. Anakuandalia mazingira ya kuchukua. So nawaambia kila siku, ukitaka geukia jirani yako. Mwambie usighadhibike, lakini ila tu ni neno la Kiswahili. Aya, mnong'oneze, mwambie ukitaka kumtongoza Mungu, mwabudu Bwana. Analainika mzee. Anafanya nini? Analainika. Umemmaliza, umemchanganya mzee. Pale unapomwambia Elohim, anasema nini? Umesema? Anatafuta. Ni wachache wanaomwabudu katika roho na kweli, wengi wanapiga kelele tu. Havitoki popote, vinatoka hapo. Kutoka hapo kwenye koo. Yesu. But God is looking for true worshipers, those who love him dearly from the heart. Na uzuri wa mambo haya ya kiroho, huwezi ukatudanganya, huwezi ukamdanganya Mungu. Yaani Mungu anajua wewe sio, wewe ndio. Ndio maana nawaambia kila siku, kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate Yesu. Don't think, just do it. Usiwaze mara mbili mbili. Njaa. Tuna masaa 4 mbele.
Amen.
Si mliamua wenyewe kuja Angels of God Ministries. Kuna mtoto wangu sijui yule ameshakimbia nadhani, anakaa mbali, anakaa Kigamboni. Alisema, ile kanisa watu wanaomba tu. Mnamkumbuka, wanamkumbuka Jumapili alisema, Hallelujah. So nakutia moyo nikisema ya kwamba Elohim anakupenda na ni matamanio ya Mungu sisi wote twende mbinguni. Geuke jirani yako mwambie Mungu anataka uende mbinguni. Mruhusu Baba asije akapata ugumu. Hivi unafahamu kuna watu ambao wanang'ang'aniwa siku ile ambayo amekufa huyo. Kuna pande mbili zinamng'ang'ania. Yaani Mungu anamtaka, anamwagiza malaika. Kuna watu wanang'ang'aniwa. Kuna wao ambao malaika anakuangalia, alafu kuna wengine wanang'ang'ania. Angels nao wanasema hapana, hapana. Then demons nao wanasema hapana. Kwa nini? Pepo ameshikiliaga kitu kimoja tu, kwamba huyu hapa, huyu alikuwa anakulaga sadaka, atoi sadaka. Iko tu. And then malaika wa Bwana anasema lakini alikuwa hivi, anawapa mlolongo. Mapepo anasema sawa, ila huyu alikuwa ni mwizi wa Bwana. Sasa hapo zinapigwa hapo 1 2 za hatari. Unafikiri nakutania? Nenda kwenye Biblia yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yuda inaongelea kuhusu Musa. Biblia inasema shetani na malaika Mikael wakakutana wakakupigania mwili wa nani? Tena mwili, sio hata roho wala nafsi, mwili, physical body. Mzoga umelala, watu wakaanza kupigana huko. Wanang'ang'ania, wewe nipe huwa kwangu. Hey. Akamwambia Bwana akukemea, akasema sawa, lakini naondoka na mwili wa Musa. Musa aling'ang'ania. Unajua kwa nini Musa aling'ang'ania? Kwa sababu Musa alitenda dhambi. Mungu alimwambia piga mwamba mara moja, afu itatoa maji, akapiga mara mbili. Mungu akasema kwa sababu hii ninakuua.
Nenda mlima fulani ukafe. Alipofika pale Lucifer yupo naye pale, anasubiria Musa ufe. Nikuchukue vizuri. Kama Musa aling'ang'aniwa, kwa nini na wewe using'ang'ania? Be very careful. Kwa sababu inaweza ikawa kidude kidogo tu kwamba huyu alikuwa anapiga piga miayo kanisani. Anapenda kulala kanisani. Hivi wewe una enjoy hapa sasa hivi, tuna watu tunatoka jasho tunamlilia wewe unapiga piga miayo tu unasinzia alafu unaona uonekane, au sio? Hebu mgeuke na nikwambia unadhani hatukuoni au? Yaani wewe enjoy, sisi tuhaso, au sio? Alafu tupate thawabu moja. Tofia kwa God forbid. Unaonekana, darubini zinakuona. Watakuja wazee wa kazi watasema huyu alikuwa analala. Mimi nakwambia niko hapa prophet. Alafu unaanza sasa kulala. Mimi sijawahi kulala mimi. Nakwambia haleluya. Shike Bwana. Ya, ng'ang'anie Bwana. Na kama umeamua kuja ibadani, kaa ibadani. Participate. Jumuika na wenzako watakatifu katika Kristo. Jumuika na sisi. Si ndio? Do you think tunapoteza muda? Wangapi wanasema prophet, tunapoteza muda. Hatupotezi muda. Hiki ambacho tunakifanya sasa hivi, vizazi vingine vilitamanigi kusikia habari njema kama the good news. Hawakupata chance. Kuna mtajiri mmoja katika kitabu cha Luka 22 ambaye alikufa, na kuna maskini aliitwa nani? Lazaro alikufa. Biblia inasema yule tajiri akamwambia Ibrahim, niruhusu nirudi nikawaambie ndugu zangu kwamba mahali huku nilipo ni pabaya. Ibrahim akamwambia kuna Musa na manabii watahubiri Injili. Wasipowasikiliza Musa na manabii walioko hai sasa hivi, alafu wewe ukatoka huku kadhani ndio watakusikiliza, watu watakukimbia, watasema mshuka kaje. So if they cannot listen to the prophets walioko hai sasa hivi, wasitegemee mtu kutoka wapi aliyokufa. Sasa hata hivyo, mwana wa Mungu, yote ambao mmesikia nimewaambia si sawa na mtu aliyokufa tu. Nini ambacho hamkifahamu kanisa hili? Niambie nini wewe ukifahamu? Wewe unafahamu mpaka watu wanaopigwa huko chini. Wangapi walisikiliza ile ushuhuda? Waliosikiliza. Unataka nini tena? Si sawa na mtu aliyokufa akarudi. Nimerudi sasa. Nilienda afu nimerudi, mwana wa Mungu. Naomba unisikilize. Kuna moto unaunguza sana. Unachoma. Watu wanalia masaa yote. Hakuna maji, hakuna pumzi, hakuna hewa, hakuna mwanga, hakuna chakula, hakuna kuoga, hakuna kuvaa, hakuna chochote. Upo kama ulivyo. Alafu ubaya wake sasa, senses zako zote, hisia zako zote ni kama vile zimeongezwa mara saba. Yaani mtu akifanya hata akiwa Mwanza unamsikia. Yaani ni kama vile kila kitu kiko sehemu moja. Kwa hiyo ukisikia kilio cha mtu tu hapa pembeni analia, kile kilio kinapokuja masikioni mwako ni kama unajua ile eardrum, unasikia ina zile wanahitaji kwa Kiswahili eardrums. Ngoma ya sikio. Basi hizo ngoma za sikio hizo, hiyo tu yenyewe ni maumivu. Wewe si unaona mangoma yako ya masikio sasa hivi hapa hayana shida. Nenda huko chini. Billions of people wanalia wakati mmoja. Sehemu moja, mabilioni ya watu wanalia masaa 24 milele. Do you know the pain? Alafu sio tu wao, na wewe mwenyewe unalia. Kwanza kulia tu kule ni maumivu. Kwa sababu ukianza kulia hutaacha kulia. Yaani the moment umefungua kinywa kulia ndo unalia milele. Anyways, nini zaidi niongee? Si nimeshaeleweka? Kuna maumivu, kuna kuzimu na kuna mbingu. Tamani kwenda mbinguni, kuzuri sana. Kuna raha.
Unapigwa vinubi na malaika. Unalishwa zabibu. Mnapenda raha ni kanisani. Hey! Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu kwa sababu. Kwa hiyo ukipenda vizuri utaenda mbinguni. Nawaambia usipende vitu vibaya vibaya. Jitunze, jipende. The nature of God ni prosperity. Mafanikio, kuwa usijiwekeweke basi, eh? Unajua ukianza ukijiona ujipendi pendi ujue unapoelekea kumeshaanza kukuita ita. Njoo, njoo. Hallelujah. So jipende kwa sababu the nature of God ni upendo. Mungu ni msafi. Heaven is clean. Everything is perfect. Yeah? Nakwambia tena, ukiona ujipendi pendi, jiulize mara mbili, hivi kwa nini mimi sijipendi? Kuna shida. Yeah? Na uchafu ni dhambi, it's in the Bible. Kama hujui uchafu ni dhambi. Kwa nini wewe mchafu? Mungu si mchafu. Ulafi. Dhambi. Kula sana. Unakula vyakula vyetu. Kuna mtu mwingine tena anaenda motoni kisa mlafi. Can you imagine? Yaani kwamba mapepo ya ulafi yanatoa wewe wa kwetu. Kwa nini unakula kama sisi? Njoo. Nakula kama Penda ulafi. Hallelujah. So siku moja nilichukuliwa na malaika wa Bwana. Na Mungu akanichukua tukaenda sehemu nilikuwa, tukapelekwa, nikaenda, nikaenda, nikapita, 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 nikapanda, nikapaa. Potea huko. Nikajikuta nipo pamoja na watakatifu wa Bwana. Nikalikuta hekalu moja. Sitaongea story ndefu ila nisikilize to the point. Nikachukuliwa na malaika Mungu nikaingizwa mahali ambapo haipo mbinguni. Mahali pale kunaitwa hekalu la Bwana. Sio mbinguni, hekalu. Yani it is beyond heaven. Kwa sababu nilipita mbinguni nikaona mbingu, afu ghafla tu nikaambiwa njoo, Baba anakuita. The moment nikasema Baba anakuita, nikajikuta tu nimesimama nje ya bonge la hekalu. Hekalu kubwa, huge, humongous mansion, alafu lipo kwenye mlima. Yaani kwamba it is nowhere, you are in the middle of nowhere. Lakini kuna bonge la hekalu. Alafu pale nje kulikuwa kuna makerubi na maserafi na malaika wakipaa. Malaika walikuwa wakiruka hivi. Unaona rainbow, you know rainbow? Upinde wa mvua. Pinde wa mvua. Jina akiruka hivi akichanua mbawa hivi mwanga unang'aa sana. All kinds of drama zilifanyika pale. Then nikaambiwa sasa njoo. Kachukuliwa na kerubi mmoja. Nikaingizwa mahali fulani. Ni wengine wanaijua this story. Nilipoingia nikakuta wazee 24 wa 12 huko. Kuna mtu anaangalia hapa anasema, "Ah, prophet unanipanga." Sawa. Ila kuna mtu mmoja akasema, mzungu mmoja akasemaga, bora umwabudu Mungu hata kama usipomkuta hauna hasara, lakini ukaja kumkuta alafu ulimkataaga utamwambia nini? So maneno yangu nayoongea, it is you know me, I speak kama joke, but take me serious. Ninachokwambia, okay, let me be serious. So nilichukua, so nikaingiza kwenye ile hekalu. Nilipoingia kwenye ile hekalu nilikuwa silali, siko nyani, I'm not talking about ndoto, naongelea live live and maono ya wazi wazi. Nikaingizwa kwenye ile hekalu. Upande wa kushoto kulikuwa kuna 12 wa Agano la Kale, naongelea kina Ibrahim, Isaka, Yakobo, Daudi, Yeremia, Nuhu, ya kina Isaya, Elia, Elisha, wapo huko. Then upande huu kulikuwa kuna nani? 12 wa Agano Jipya. Ya. Now kumbuka kulikuwa kuna mitume wangapi? Mitume wa Bwana walikuwa 12, mmoja akafa. Si ndio? Sasa mtu mmoja alisema 12 ni nani? Alichukuliwa Paulo akaongezwa pale. Wakakamilika tena wangapi? So wazee 24 wa 12 wa Agano Jipya wapo upande wa kulia kwenye formula ya siku ile. Sijui kama ndio hivyo hivyo, I don't know. Ila kwa siku ile nilikuta hivyo.
Wako huko, wako huko. Ukiingia hekaluni mwa Bwana, eti imagine nawaambia kuhusu hekalu la Mungu. Hivi kwani naongea hivi vitu? Hapana, hapana. Hapana. Yaani hata mzee atashangaa. Hii prophet tunaongea vitu rahisi rahisi tu hivi, yani vitu vimefichwa sana.
Registration.
Registration. Sasa kujiandikisha darasa maalum. Hivyo yani, hivyo. Iko hivyo yani, wewe juaga iko hivyo. Yani lakini sasa uzuri wake nawaambia. Yani unajua ninavyoongea hivi, I speak my friend. When you get there, you feel, unahisi kama umekufa lakini uko alive. Yani kama uko hai lakini umekufa, you are, am I alive or dead? And if imagine, start put yourself in my position kwamba umefuatwa alafu ukaambiwa twende mbinguni sasa hivi. Alafu sio tu mbinguni, ukapelekwa ukaingia kwenye the throne room of God. Wewe utahisi vipi? Mimi nilihisi kama am I alive or dead? I feel alive but I feel dead. Yaani ni kwamba there is no better feeling chini ya jua than that. You feel out of this world. You feel kwanza ile unahisi, do you know how honored you feel, ile heshima Mungu amekupa. That alone inaweza ikampagawisha mwanadamu. Unaweza ukajiangalia kwenye kioo mara 100. Mimi nikwambia, mimi nikitoka kwenye yale maono, kuna maono nilipata. Yale the first day namuona Bwana Yesu, nilikuwa nina moto wa kuomba, naomba na mwabudu Mungu usiku, ilikuwa saa 10 usiku kama sikosea, ya saa 10 usiku. Naongea hiyo ni Bwana Yesu, another vision now. Nilipotoka kwenye yale maono, kwanza kabisa, yani nimetoka kwenye yale maono, macho yangu yamejaa na machozi. Yani natoka jasho, mwili yani I'm vibrating. Nikasema naomba nilale. Kwanza kabisa nikapanda kitandani, nikalala. Sasa usingizi unakuja sasa. Hey. Na niligeuka kwenye, nikasimama, yani nilianza achana sasa na hiyo. There was a day nimemwona baba. Ambao that is the vision ambao nilisimama and then nika freeze. Then I don't know how nikaanza kusema nimemwona baba, nimemwona Mungu. Nikaanza kuzungumza. Ushakutana na chizi. That day I felt like I'm running mad. Niliogopa sana. Nilimpigia mama yangu, mtu akawa naenda kufa. Mama anajua the vision naongelea. Nikamwambia I'm about to die. Pray. Kwa sababu nimemuona mzee. Not the son, sio mwana, mzee. Mwambie niombee, I'm about to go. Because nilikuwa kama nataka kuchanganyikiwa. Nitaishia hapo. So jua tu nafahamu kwamba Mungu ni mzuri sana. Nikiwaambia mwabudu Mungu hamtaki, mnajivuta vuta. Sasa hivi naongea, nataka tuongee, sitaki. Kwenye kumwabudu Bwana Prophet, naona mtu ana afu ametulia. Mwabudu Mungu. So nikaingia pale, nilipoingia pale nikakuta chochote ambacho unaweza ukakidhani kipo. Utukufu wa Mungu ni out of this world. Huwezi uka-explain ni kitu gani unachokiona. Sikuelewa naona nini, ila niliona the throne, kiti cha enzi ni kikubwa sana. Alafu kwenye kile kiti cha enzi umekaa mwanga. Umekaa nini? Yaani kuna mwanga umekaa. Lakini ule mwanga akikuruhusu uone, utaona mfano wa mwanadamu. Amevaa vazi refu jeupe. Ana upinde, upindo. Is it upindo, upinde? Ile kuna vazi lingine kama kitambaa kimekuja hivi chekundu. Alafu amekaa kwenye kiti.
Kaambiwa njoo mbele. That is the Father. Sitaongelea in details, sitaki kuongelea sana in details kwa sababu kuna raia wengi watatuangalia, so kuna watu wana imani hapa ya. But nilivyosogea, nilivyopiga hatua mbili tatu, nilivyosogea nikaona kitu, ndo hapa sasa ndo my point. Nikaona kitabu kimeelea upande wake wa kwenye kiti chake cha enzi, upande wake wa kulia hapa. Yaani kama hiki ndo kiti, kitabu kimeelea hapa. Alafu kile kitabu ni kikubwa, lakini kinajifunua chenyewe. And the pages are flipping. Na unasikia, usidhani kama eti silent, unasikia kabisa makaratasi. Yaani kitabu kinajifunua chenyewe. Yaani hasa ukifocus kwenye kile kitabu unaona maandishi ya dhahabu. So black gold writings, majina yanajifuta na kujiandika mapya. Yaani hivi duniani huko nchebengo zinafanyika kila saa, kila dakika, kila sekunde, every second. The book doesn't rest. Yaani kitabu sikuona tangia niko pale, sikuona kitabu at least kimefanya hata sekunde moja tu kimetulia. Yaani muda wote kinaenda page ya kwenye majina ya D, D wako D fulani katoka, D mwingine kaingia. Naenda P, P fulani katoka, P mwingine kaingia. Naenda F, F moja katoka, watatu wameingia. The book. Nilikishangaa kile kitabu, afu sasa ubaya ni kama vile nikakielewa kitabu. Yaani kitabu chenyewe ni roho, kinajiongoza chenyewe, it's a spirit. The book is a spirit. And the book of life, kitabu cha uzima ni roho. Yaani kinajiongoza. Hakina malaika anayekuja kusema wewe tuandike. Chenyewe kinajifuta na kujiandikisha chenyewe. Kipo pembeni, Mungu ananisikia aliyoziumba mbingu na nchi. Kiko hapa. Yaani yeye amekaa hapa, kitabu kiko kama hapa. Kinaelewa. Ogopa sana mwana wa Mungu. Naomba tusimame. Maneno yangu ya mwisho ni haya. Mwabudu Bwana. Mpende Bwana. Yesu mbona ni mzuri? Amekupaka nini? Mpende Bwana Yesu. Liadhimishe jina la Bwana. Jaribu kuwa na amani na kila mtu. Ukiona mtu hamuelewani, kaa mbali naye tu. Usimchukie, la kaa tu. Pita hivi, apite kule basi. Ila linda moyo wako, ya. Kuna kitabu cha uzima. Na iko kitabu cha uzima. Hawaandikwi wanyama, wanaandikwa wanadamu. Na wanadamu ambaye wamemkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha. Sasa stress zako za maisha zisikufanye ukamchukia Mungu, ukakata tamaa kwa Mungu, ukaona Mungu hafai au hastahili. Haleluya. Tunaweza tukamwabudu Mungu dakika moja. Sasa sijui utaongea na Mungu nini nao baada ya kukueleza hivi utavyojisikia wewe. Yeah? Yeah? Bas naomba Elohim. I think Elohim will be the right song right now. Na mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ukaisikia sauti yangu, ukakubali maombi yangu, nikapata kibali machoni pako.
There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before.
Thank you, Jesus.
The power of God is about to heal you like never before.
Thank you, Jesus. Kaso paradabos. Paragapra adia. We bless your holy name, Jesus.
Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are.
Tunakubariki jina lako tu.
Just worship the King.
Wewe pekee unastahili kuabudiwa.
Kwa dakika chache naomba tumwabudu mzee.
You only deserve to be worshipped, King Jesus.
Sugadara badosha taramande.
We bless your holy name, King of Kings, for you are the
Zeterianda babasoto.
Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ.
Ancient of Days. There is nothing that compares to you, my Jesus.
There's a release of the supernatural.
You are all-knowing. Maketea paradosa, malagrande supre enuja, rekasapra anta.
Waka
You deserve all the praises and worship, Jesus. We love to love you, King Jesus. Kesipra anta, makaligra anta, pratos
Leka paradus. Reign, Jesus, reign.